Sorry.
Asa,
To, yeah, Gwangwai alafu James. Okay, go on. Go ahead, sorry.
Asante sana shangazi. Mimi naomba nianze na waziri aliyekuwa anafananisha bei ya hizi gharama za simu, japo si hoja iliyoko juu, kwa sababu nilitamani watu wajue jinsi ambavyo viongozi wetu hawana haya na wanadanganya. Majira ya saa 3:28 leo nilimuuliza mwenzangu ambaye yuko Lusaka, Zambia, kwamba gharama zao zikoje. Alinitumia na nitasoma kama zilivyo. Kwa mfano nisome gharama ya bando ya weekly, alafu nitaitafsiri kwa pesa za Tanzania. Kwa mfano gharama ambayo wao wanatumia sana kwa zile ambazo ni za wiki ni hii ya GB 6 plus GB 1.5, ambayo ni kwacha 50.0. Tuseme kwacha 50. Kwacha 50 ukichange kwa pesa za Tanzania ni nadhani ni kama elfu, nimesahau kidogo, lakini kama 8,000 na kitu kama sijakosea, kama 8,000 na kama 500 kama sio 600 kwa pesa za Tanzania. Ni GB 6 plus GB 1.5 ya Airtel TV wameandika. Hiyo ni Zambia.
Ndio.
Sasa waziri akasema sisi ndo nchi ambayo kwa Afrika Mashariki, alitaja na nchi zingine, alitaja kama nchi sita hivi, Zambia ilikuwepo, akasema ndo tuna kiwango cha chini cha mabando, jambo ambalo hata sio kweli. Na ukienda Kenya, mimi na Safaricom hapa Kenya, ni kweli gharama ziko juu, ila tofauti yake na Tanzania, kwa sababu mawaziri wanatuona sisi hatuna exposure hata kidogo, ndio maana wanatumia hizo kauli na wananchi hawatafanya zile tunaita fact checking.
Ndio.
Kenya ukijiunga shilingi 99 za kwao ambayo ni kama tu shilingi 2,000 ya Tanzania, unapata kweli ni GB 1 kama ambavyo gharama za Tanzania zilivyo, lakini kuna free WhatsApp free kwa huo muda wa bando lako. Yaani kwa mfano kama bando lako ni la siku 2, basi WhatsApp yako ni free hata kama kile kifurushi chako kitaisha. Sasa maana yake ni nini? Wana promote watu kuwasiliana kwa njia kama hizi za WhatsApp na nini na vitu vingine na taarifa muhimu ambazo watu wanapeana kwa WhatsApp na YouTube ya.
Na YouTube. Yeah.
Unakuta hivyo vitu ni free. Sasa mtu anapokuja anakuambia gharama za nchi zingine, na Kenya nitoe mfano, nimeshautoa mara nyingi sana mwaka jana. Mwaka jana Kenya, Safaricom ambayo ni mtandao unaomilikiwa na serikali ya Kenya kwa maana ya serikali, mwaka jana ilikuwa kila siku una MB 200 free. Yaani haijalishi umejiunga, haijalishi haujajiunga. Yaani ukiamka asubuhi ukajikuta wewe hauna uwezo wa kujiunga, ilikuwa una uwezo wa kutumia MB 200 ambazo unapewa, utajua wewe utatumiaje, iwe ni Facebook, iwe ni nini, iwe ni chochote mwaka jana. Sasa hawa mawaziri wanatudanganya kwa sababu what they know, na hichi ni kitu ambacho ni kiukweli wametuweza sisi Watanzania, ni kwamba Watanzania hawataenda kwenye issue ya fact checking hata siku moja. Yaani watakuamini tu ukishawaambia unajua gharama zetu sisi ni nchi ya ngapi Afrika na nini na nini, imeisha, wameishia hapo. Sasa hii ni issue ambayo nilitaka nianze nayo kwa sababu leo mtandao wa Airtel ambao mimi nautumia leo tulikuwa na MB, jana nilijiunga shilingi 2000 nikapata GB 1.1 ambayo ni MB 1126. Leo kwa kutumia 2000 nimejiunga, kwanza nikakuta hiyo MB haipo, imeshuka, wanasema ni GB 1. Kwa hiyo ilikuwa GB 1.1 kwa maana MB 1126, leo ni 1024. Sasa leo yani kuna mabadiliko na ni vitu ambavyo vinashangaza sana, ni vitu ambavyo vinafanyika na serikali yetu inavitetea, ni nchi ya tozo na vitu vingine. Lakini tukiachana na hizi za simu sasa nije kwenye ile ya benki. Ile ya mabenki ni nadhani Catherine ameibua hoja moja nzuri sana ambayo iko kiuchumi, iko kwenye jicho la kiuchumi. Ile kodi si sustainable. Hii ya miamala hii ya nini ya benki, hii tozo ya benki mpya hizi hazitadumu. Na kwenye uchumi ukisema hazitadumu maana yake ni nini? Maana yangu ni kwamba Watanzania wajiandae na aina nyingine ya kodi, na wahakikishia labda wabadilike. Wasipobadilika serikali ya Tanzania, tujiandae na aina nyingine ya kodi, kwa sababu what is happening, labda watu waelewe hili kiuchumi kimekaaje. Wao wanaweka tozo ama kodi kubwa kwenye jambo fulani.
Kiuchumi watu wakishindwa wataacha, wataanza kukwepa hiyo means. Kama ni transaction ya kutumia simu watapunguza, kama ni kupitia mabenki watapunguza matumizi ya benki, watu watapunguza. Baadaye watajikuta kiasi walichokuwa wanakipata kutokana na hiyo tozo ama kodi itapungua. Yaani wao wenyewe serikali itawaathiri. Ikiwaathiri watakuwa hawana option, inabidi wa introduce new nini hii tunaita tozo mpya. Watakuja na tozo mpya, aidha iwe kwenye chochote, mimi sijui itakuwa kwenye nini, sizungumzii kwamba zitakuwepo kwenye bando au nini, lakini watakuja na kodi zingine kwa means zingine, iwe kwenye mambo ya kilimo, iwe kwenye mambo ya nini, iwe kwenye ushuru wa dini. Watakuja na kodi zingine kwa sababu mbinu wanayotumia sio sustainable. Hizi mbinu ya kukata kodi kwenye mtu ambaye ameshalipa PAYE kwenye ile malipo yake, ni maana yake ni double taxation. Hakuna lugha nyingine, na lugha rahisi ya hichi kitu ni unyang'anyi. Ni unyang'anyi, huu ni ujambazi. Yaani serikali inafanya ujambazi kwenye pesa za watu wake ambao pengine ingerahisisha mazingira yake na nini, ingekuwa ni rahisi sana wananchi kulipa hizi kodi. Maana yake kitakachotokea katika akili ya watu ni kuacha kutumia hizi njia za transaction. Ikishatokea hivyo kiuchumi, tozo zitaenda down za kwao, kwa maana ya mapato yao kama serikali. Ikienda down kwa sababu hawana mbinu nyingine ya kiuchumi, hawana mbinu nyingine yoyote, wataleta tozo nyingine.
Ndio. Wanaita tozo nyingine.
Kwa hiyo itakuwa ni moment ambayo ni malalamiko na kodo za nini na tozo za ajabu, kumradhi. Tozo za ajabu zitaendelea kuingizwa kwa sababu hizi si sustainable. Kwa mfano kwenye principle, fundamental principle ya taxation, mojawapo ya hivi vitu ambavyo Catherine amezungumzia mwanzoni, miongoni mwake ni hii kuwa fair, yani issue kuwa fair, lakini simplicity pia isichanganye, yani mtu asione kwa mfano hii kwa mfano mtu analipwa mshahara, anakatwa PAYE, alafu akitoa pesa anakatwa tena hii mpya, alafu huyo mtu hiyo pesa mama yake kijijini ataitaka, atatuma. Kwenye kutuma atakatwa mara ya tatu hiyo. Mama akitumwa kijijini, akitumia kijijini ikiwa kwenye simu yake ya mama yule, ataenda kuitoa kwa wakala, itakatwa mara ya nne. Huyo mama ataenda kununua soda, ataenda kununua sukari, ata pay tax indirectly kupitia hivyo vitu mara ya tano. Kila atakachofanya huyo mama, hizo pesa zitaendelea kukatwa, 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 kukatwa. Lakini kumbuka ni one source ya income. Hauwezi kutoza hivyo. Hakuna principle yoyote ya kutoza kodi inaelekeza namna hiyo. Yaani haiko, unaona kabisa ni very complex. Yaani ni kitu ambacho watu wanajiuliza. Yaani kwa mfano hii ya kutoza mtu ambaye ameshakatwa PAYE kwenye mshahara wake, unamtoza pesa nyingine. Hii unaweza kuijustify kwa principle ipi ya uchumi? Dokta wa uchumi yule anayetuelekeza kwamba yeye lazima tumwamini, principle ipi ya uchumi ama principle ipi ya taxation? Hawezi kujustify. Atasema tu mimi ni PhD holder. Yaani hoja yake ni hiyo tu. Na hiyo ni hoja kwa watu wanaojua hii angalau psychology kidogo. Mtu yeyote ambaye anajilinda kwa namna hiyo, anakuwa defensive anavyoulizwa swali kwamba mi hamnijui, mi kwani si mnanijua mimi ni msomi, mimi hamnijui kwamba mimi ni PhD holder kwenye eneo hili. Mtu huyo kwa sisi ambao tunaangalia mambo ya psychology tu kwa urahisi, sio kwamba tumesomea, ni kwamba huyo mtu hana hoja yoyote, ni mtu weak sana. Yaani huyo mtu hata huo uwezo wake ni mdogo mno, na kitu pekee anachoweza kufanya ni kujidefend kwa namna hiyo. Na mwisho sasa, ninavyoenda kuhitimisha, serikali ya Tanzania inatakiwa iangalie haya mambo upya. Serikali hii inahitaji transformation ambayo ukiifikiria unaweza ukasema, kwa sababu unaona kabisa hawawezi. Yaani ni kwa kweli ni ingekuwa ni serikali ambayo inajali maslahi ya taifa, si matumbo yao. Kitu pekee ambacho mimi naona ni serikali yote kuondoka madarakani. Haifai kuwepo madarakani. Si kwa haifai jamani, hawa watu hawafai kuwepo madarakani. Hawafai hata kwa muda mdogo. Hawafai kweli, kwa sababu hawana option, hawawezi.
Na hata kwa mfano zile kufananisha, ukiangalia kwa mfano Waziri Nape alivyokuwa anafananisha na nchi zingine, unakuja kugundua kwa mfano Uingereza, niliwasiliana na mwenzangu ambaye yuko Uingereza, ni Watanzania wapate vitu fulani ambavyo angalau wawe wana fact check hizi kauli za viongozi wetu. Uingereza, binti wa kazi za ndani, house girl, kwa taarifa ya mwisho, kwa wiki analipwa paundi 200. Japo watu wengine wanasema sasa hivi ni paundi 500, sija, ngoja nizungumze ile ambayo nina uhakika nayo. Paundi 200 kwa wiki. Paundi 200 kwa wiki kwa mwezi ambao una wiki 4 ni paundi 800. Ukizileta kwenye pesa za Tanzania ni karibu milioni 2 kwa mwezi binti wa kazi. Tanzania binti wa kazi ambaye anamiliki simu ya kitochi analipwa shilingi 60,000, 100,000, 30,000, 60,000, kutegemeana na yule aliyemwajiri ana roho gani, yani ana ubinadamu kiasi gani. Uingereza hiyo ni ile standard ya chini nimezungumzia, ile ya chini kabisa ambayo ukimlipa chini ya hapo ana uwezo wa kukushtaki. Anapata milioni 2 pesa za Tanzania. Hebu tuulete huo mshahara wa binti wa kazi wa Uingereza. Tanzania mtu anayelipwa milioni 2 ni nani? Sio mhadhiri wa chuo. Ni mhadhiri wa chuo ambaye ni mhadhiri wa chuo, ni mtu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi fulani, ni lazima uwe na masters angalau ili upate huo mshahara sawa na binti wa Uingereza.
Ndio.
Sasa nakuja kwenye issue gani? Hoja yangu ni nini kwenye huo mshahara? Issue ya purchasing power ya mtu ni issue nyingine kwenye kuset hizi issue. Wewe huwezi kutufananisha ukasema Sweden mbona wanatoa sijui kodi asilimia fulani au nchi fulani, wakati wale watu wanajali wananchi wao, wanavolipa pia wanalipa vizuri. Watu wanalipwa mamilioni ya pesa. Wewe unasema gharama yetu unajua bado tuko chini sana, sijui ni nchi ngapi. Nilishangaa kwa mfano tafiti ambayo mbunge mmoja wa viti maalum anaitwa Neema Lugangira anazitumia, nilicheka sana, na Watanzania tufuatilie mambo. Akaenda akachukua ile nini GB moja ni GB moja, gharama ya GB moja. Sasa kwa wenzetu ukienda hata Zambia, ukienda kwenye GB moja ni kama gharama zinafanana, lakini the way unavyoenda juu kwenye GB 5, 6, 10, unaona kabisa gharama zao sasa zinaanza kupungua, yani zina ahueni. Kwa hiyo tunapofananisha vitu tuangalie na je, specifically tunaangalia gharama gani. Wao wanatupeleka kwenye ile eneo ambalo tuko sawa nao kidogo, wanatubananisha hapo. Si mnaona jamani tuko sawa au sisi tuko chini sijui nini. Hizi sio hoja. Kwa hiyo viongozi wetu hawa ambao wako madarakani, kwanza sio viongozi wetu, watu wanaweza kuiba kura kuingia madarakani, hawashindwi kufanya chochote. Hawa sio watu ambao wanatakiwa kuwepo kwenye ofisi ya umma. Kwa hiyo mimi hoja yangu, hao watu kwanza waondoke, kama inawezekana waondoke hao watu, ama tuwatoe, tutawatoa hao watu. Siku si nyingi hao watu watatoka kwa hasira ya wananchi. Lakini pia kingine ambacho ni watu wanasema tutafanyeje sasa kwenye hizi pesa ambazo ziko benki? Kwa wafanyakazi sijui. Kwa sisi ambao tunafanya kazi zingine zingine kidogo ambazo hazieleweki za hapa na pale, na kwa vijana wote ambao wanafanya kazi ambazo ni za hapa na pale, mimi na ushauri kuliko kuwekeza pesa zako benki ambayo haizai na unakatwa matozo hayo ya kijinga, na washauri vijana wote ama watu wengine wote ambao watakubaliana na ushauri wangu, pelekeni pesa kwenye asset moja duniani ambayo bei yake haijawahi kupungua tangu uumbaji, kama unaamini kwenye Mungu ama misingi ya dunia, hata kama huamini kwenye Mungu. Asset hiyo ni ardhi peke yake. Nunueni ardhi. Nunua ardhi, panda miti ya matunda huko. Nunua ardhi. Ardhi haijawahi kushuka thamani. Nenda mijini, nunua maeneo, nenda vijijini, nunua mashamba, wekeza huko, peleka hata ng'ombe kama inawezekana huko, peleka hata mbuzi huko. Tutawekeza sasa hivi pesa zetu zitakuwa zina hema. Yaani unaona ng'ombe ndio pesa zangu. Tutafanyeje? No way out. Kwa kweli hawa watu namna pekee ya ambayo wananchi wanaweza wakaonyesha ile kutoridhishwa na hichi kitu, na namna pekee ambayo pia sisi hatutaingia hasara ni kuwekeza kwenye rasilimali ambazo ni asset zisizohamishwa. Na asset hizo baadhi yake ni ardhi. Mimi nakubali sana ardhi kwa sababu nimeshawahi ona faida yake ikoje na thamani yake haijawahi kushuka. Hakuna soko la dunia limewahi kutangaza thamani ya ardhi imeshuka mwaka huu kwa sababu ya moja vita vya Ukraine na nini. Hakuna kitu kama hicho. Ardhi thamani yake inaendelea kupanda. Ardhi utakayonunua mwaka huu kwa milioni 5, miaka mitano ijayo ni milioni 10 na. Vijana wa Tanzania ili watuelewe, wawekeze pesa zao huko, tuache pesa hizi ambazo mwisho wa siku tunafaidisha, kwa sababu hizi pesa ingekuwa zinakuja kwenye maendeleo ni sawa, Pesa hizi zinaenda kuibiwa. Ripoti ya CAG tunayo. Kwa hawa watu vigezo vyao hivi vya kiuchumi wanavyotumia, nadhani uchumi huu sijui wameusomea wapi. Lakini mimi niishie tu hapo kwa sababu nina hasira sana na mambo yanavyofanyika. Hapa kwanza nilikuwa nimeshachukua sabuni, nilikuwa naenda kuoga, ikabidi niache kwa sababu ya umuhimu wa nilikuwa nataka nitoe sumu kidogo. Kwa hiyo mimi niishie hapo.
Pole. Sawa, shukran sana, pole sana. Kuna mtu ametweet nimeona hapa analalamika, anasema kwamba alikuwa ameenda kutoa pesa na hiyo pesa alisema ukituma shilingi 60,000 kutoka NMB kwenda Tigo Pesa unakatwa shilingi 6,000.1, yani shilingi 6,100. Yani anasema ni zaidi ya 10% ni makato haya. Kwa hiyo unaweza ukategemea sio peke yako tu Gwangwai, wengi wana hasira. Haya, James, karibu na wewe uchangie. James, karibu changie, sijui.